Wangu.
Wewe mume wangu.
Huyu nani? Eh? Huyu nani?
Yuko wapi?
Huyu hapa huyu. Sinauliza huyu nani?
Wapi mume wangu? Mbona mimi sioni mtu? Nani yuko hapa? Alafu kwa nini unaamka chini hapa? Eh? Mume wangu, kwani unaamka chini?
Mke wangu, kwa hiyo wewe mke wangu unakuja unaleta ndani watu kimazingaombwe, si ndio? Wewe usinichanganye.
Unajua mume wangu mimi sikuelewi kabisa. Sikuelewi unaongea vitu gani?
Wewe nisikilize bwana. Wewe usiniletee ujanja ujanja wako. Yaani mazingaombwe yako usiniletee mimi humu ndani kwangu. Kwanza nimelala chini. Pili ulala na mwanaume. Sasa hivi simuoni. Unaletea ujanja ujanja wako. Eh? Unaleta mambo makonde makonde wako. Eh?
Mume wangu tumelala mimi na wewe kitandani hapa. Itakuwa pombe zimekufanya wale hapo chini. Jana si ulilewa wewe?
Kwani nililewa?
Sasa tumelala hapa.
Kweli?
Au labda ulivyotoka nje umerudi ukajua pale kitandani kumbe umelala hapo chini, lakini nakumbuka kabisa tumelala wote hapa.
Sawa. Sasa alala hapa nani?
Hapa hajalala mtu, tumelala mimi na wewe. Kwani umeona mtu hapa mume wangu? Mbona sikuelewi? Ni pombe inakuzunguka wewe kichwani mume wangu.
Kweli?
Sasa
Jana mtu hapa?
hajalala mtu hapa.
Jana ulala na nguo gani ndani? Suruali kitu gani?
Suruali ndio na soksi. Si suruali.
Hapo sawa.
Nikasema mume wangu umelewa, bora nivae suruali maana sitakuwa unalala tu.
Kweli. Maana hapo ningejitela mke wangu ungekuwa ushaliwa.
Sasa
Tulale. Mke wangu.
Vipi mume wangu? Mbona kama una hasira?
Unafanya nini hapa?
Sina vyombo baba yangu. Kwani mbona unafanya nini?
Unaosha vyombo eh?
ndio. Wewe unafanya nini? Mimi hapa naosha vyombo.
Huku unashikwa shikwa namna hii.
Mume wangu, kwani siku hizi macho yako yana matatizo gani lakini? Nani anishikashika?
Boss. Unaletea masiara. Unaletea.
Mimi naosha vyombo hapa, nani anishikashika sasa?
Kwa hiyo siku hizi unaleta uasherati. Siku hivyo hivyo kitandani. Na leo tena hivi hivi maana yake nini?
Sasa mume wangu ametokea wapi lakini? Mimi sinaosha vyombo pale pale.
Haya, shika kaka, endelea na salamu zako.
Sasa mume wangu sasa ni matatizo gani?
Endelea na salamu yako.
Huyu mwanaume huyu. Sasa mama mpaka lini jamani? Mimi naosha vyombo na shikwa shikwa. Nishika shika neno wakati au nishika shika tu vyombo. Mimi ndio inanishinda jamani, mimi nimechoka ujue. Usiku ananiambia nimelala mwanaume. Sasa hivi ananiambia nashikwa shikwa. Anishika shika nani? Sio tabia mzuri alifanyia mume wangu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nini bwana, mbona unapiga mikelele?
Sasa mbona nijibu kwa ukali hivyo maana yake nini? Eh?
Mke wangu, mke wangu, panya tu ana mke wako. Unasemaje?
Okay. Vipi nguo zangu ushamaliza kufua?
Wewe mwenyewe mikono huna. Mikono si unayo wewe hapo. Kafua baba, si ile pale maji yanatoka. Mimi sifui nguo zako.
Da. Unanijibu mimi hivyo? Unanijibu shiti mimi wewe? Wewe mwanamke wewe. Unakitafuta nini kwangu? Nitakuwasha.
Mume wangu.
Nitakuwasha. Wewe unaniambia mimi nikafue kwenye mtandao unakuja kufanya nini sasa? Hebu acha jeuri zako. Alafu sio kwa ajili siku hizi unaweka bleach ndio unaamua sio unanijibu mimi unavyotakataka wewe. Unavaa hizi soga soga zako hizi unaletea mimi dharau ndani kwangu sitaki. Wewe utanifulia au nifulie?
Sifuri. Nipelekeshe kama gari bovu. Usipige nikelele ndani.
Ah? Kwa hiyo mwamani mimi naongea na wewe unaondoka, si ndio? Muda wake kumzima mibao tu. Kwa wanawake wafupi wakorofi sana. Na kuja humu ndani tuongee vizuri, maana unaleta dharau. Kwa hiyo simu siku hizi tunakufanyia unashindwa kuongea na mimi, si ndio? Shemeji, acha. Ndugu yako amebadilika. Tena amebadilika haswa. Hivi hata kwenu alikuwa hivi hivi.
Yaani kiukweli hakuwa hivyo. Na ndio maana mimi nashangaa kukusikia wewe unasema hivyo.
Ah, usimtetee bwana. Usimtetee. Unajua nafika kipindi sasa hivi Vitu vingine sitaki kusema lakini inabidi niseme. Analeta mwanaume ndani. Mimi nalala chini, analala mwanaume kwenye kitanda. Mimi navumilia, mimi mwanaume, yani kiasi gani mimi na uvumilivu kiasi gani? Wewe angalia hapa. Eh? Ananifanyia vitu vya ajabu ajabu. Anaosha vyombo, anakuja anachezewa chezewa, anaona macho. Yaani mbele yangu. Kiufupi mdogo wako ananifanyia machafu.
Unajua unanishangaza.
Sio nakushangaza.
Maana Eza sisi tumemfunda, yani tumemfunda haswa. Inakuwaje kwaje anafanya mambo kama hayo?
Katika kumfunda mlikuwa wangapi? Kwa hiyo kabla sijafanya maamuzi yangu au nikachukua sheria mkononi nikaanza kumbonda, nikamtoa yale meno yake ambayo analingia barazani, sitaki kuja kuonekana mbaya. Mwambie ndugu yako heshima ifuate mipaka. La sivyo mimi nitakuja kufanya jambo nitanuka kwenye familia yenu mzima. Nisishindwe kumchinja. Sishindwe kumnyasupu.
Basi usinifokee.
Ah, sikufokei, tunaongea shemeji.
Hapo kwenye kumkafua hapo kuna serikali. Kuna serikali hapo.
Hapo nayo hilo nalo neno. Nitaangalia. Ila mwambie ajirekebishe. Mimi naondoka. Mwambie aniheshimu kama alivyokuwa ananiheshimu mwanzo. So sasa hivi kwa ajili kaliona jiji mambo yanaenda vizuri, anapaka bleach analete mimi dharau, nitakuja kumkafua yule. Nitakuja kumzingua. Sitaki.
Basi sawa, nimekuelewa.
Naondoka mishemeji.
Nitalifanyia kazi.
Anifanya mimi natembea kama chizi bwana, shindwa hata kuoga hata ku ah.
Hili cheche. Sasa najua mtu anafundwaga mara hiyo mara moja. Sasa Eza mimi nitamfunda mara mbili, asinitie aibu mimi. Na natukanwa kabisa hivi. Majirani huko wanasikia mimi natukanwa. Hapana, sio kweli. Eza mdogo wangu, tabia yako sijaipenda hata kidogo.
Nimefanyaje dada?
Mume wako kaja hapa. Yaani kaongea maneno makali afu magumu. Hey, mambo unayomfanyia hayalizishi mdogo wangu.
Mume wangu kaja?
Ndio, Eza. Wewe ushakuwa sasa na tumekufunda. Maana huku sasa watutukanisha sasa. Na tukana dada yako mimi sasa kwa ajili yako wewe.
Lakini dada, unajua hata mwenyewe sielewi ujue. Alafu nashangaa mume wangu kama kananibadilikia. Unajua mume wangu kama alikusimulia kama akusimulia yote. Yaani mwenyewe vipengele na vishangaa vinakujaje na inawezekanaje? Eh? Yaani kabisa dada wewe kwa akili zako umeweza kukaa mwanaume ndani. Mume wangu nikamlaza chini. Naweza nikawa naosha vyombo pale mwanaume anishike shike. Kweli?
Kwa ina maana wewe mwenyewe huelewi.
Sielewi, ndio nashangaa tu mnapakaza pakaziwa. Alafu wakati mwingine kuna kitu kinaniumiza kichwa sana. Unajua mume wangu akiwa mbali mimi sengine na miss kweli yani. Lakini akinikaribia hivi sitamani hata kumuona. Yaani kama juzi mpaka nikamwonea huruma baada ya kuingia ndani. Ananiambia mke wangu nifulie nguo, nikamwambia sifui, fua mwenyewe mikono unayo. Yaani mume wangu yani kwa ndoa anamwambia afue mwenyewe mikono anayo. Hivi dada inakuingia akilini kweli? Yaani imeingia ndani kasa kwani nimejibu mume wangu hivi? Lakini mimi sielewi mambo yanafanyikaje dada.
Mdogo wangu, hauna jini mahaba.
Jini mahaba?